Have stepped out of my house
Ningetoka katika nyumba yangu
and come to the ground
na kukimbia mahali hapa
to receive the declaration
ndio nipokee tangazo haya
of the glory of the Lord.
ya utukufu wa Bwana,
Because wherever he went,
kwa sababu mahali popote alipoenda, maandiko inasema Yesu alitenda mema, na siku ya leo ako hapa kutenda mema
the Bible says that he did good. And is here tonight to do good in the life of some woman,
katika maisha ya mtu hapa,
in the life of a young, young man,
katika maisha ya kijana moja,
in your business.
katika biashara yako.
Jehovah our God is here to bring a transformation
Jehova Mungu wetu ako hapa kuleta mabadiliko
in the mighty name of Jesus.
katika jina kuu la Yesu.
So the Bible says, every time this man
Maandiko inasema kila wakati huyu jamaa
tried to jump in,
alipojaribu kuruka ndani, mtu mwingine alikuwa anamtangulia.
somebody went before him. Every time you try to secure that business,
Kila wakati unajaribu hiyo biashara,
somebody is going before you.
mtu mwingine anakutangulia.
Every time you try to secure that job, someone is going before you.
Kila wakati ukijaribu ili upate hiyo kazi, mtu mwingine anakutangulia.
Every time you are nearing your breakthrough,
Kila wakati ukiwa karibu na breakthrough yako,
someone is going before you.
mtu mwingine anakutangulia.
But tonight, we came with good news
Lakini usiku ya leo tumekuja na habari njema
that he will not need
ya kwamba hautahitaji
the stirring of the water.
kutibuliwa kwa maji.
Others were waiting for water to be stirred
Wengine walikuwa wanangoja maji kutibuliwa
for them to receive their healing.
ndio wapokee uponyaji,
But we came to declare
lakini tumekuja kutangaza
that yours will be different.
wewe yako itakuwa tofauti
In the mighty name of Jesus, it will not require the stirring of the water, but a declaration of the word of the Lord in your life.
kwa jina kuu la Yesu. Itahitaji kitu moja, kutibuliwa kwa maji, lakini leo tunatangaza neno la Bwana maishani mwako.
It will require a declaration of the word of the Lord in that your marriage.
Itahitaji kutangaza neno la Bwana katika ndoa yako.
It will declare a declaration of the word of God in that your business.
Itahitaji matangazo na neno la Bwana katika biashara yako
In the mighty name of Jesus.
kwa jina kuu la Yesu.
Somebody, the glory of the Lord must be manifested.
Mtu, utukufu wa Bwana
The glory of the Lord must be declared.
itaonekana. Utukufu wa Bwana lazima itangazwe.